Online TV.
Leo hii madereva bodaboda zaidi ya 100 wameandamana mpaka ofisi za mkuu wa Jeshi la Polisi mkoa wa Mara kwa lengo la kuonesha kufurahishwa na kitendo cha askari polisi kuwadhibiti majambazi kadhaa kwa kutumia silaha mkoani humo. Madereva hao katika tamko lao lililosomwa na afisa habari wa umoja wa madereva bodaboda mkoani humo Bwana Faustine Mbaruku wamelitaka Jeshi la Polisi nchini kuendelea kudhibiti uhalifu maana imeleta amani na kuongeza ari ya kufanya kazi kwa bodaboda wote mkoani humo. Nani asiyejua kwa kipindi cha hivi karibuni hakuna kijana wa bodaboda aliyekuwa anajua kesho ataamka akiwa hai au ataamka akiwa hana jeraha katika mwili wake au ukiamka akiwa na bodaboda yake. Hali hii imetupelekea kuteteresha ustawi wa familia zetu. Naye mwenyekiti wa bodaboda mkoa wa Mara ametumia nafasi hiyo kuzungumzia mikasa ya ujambazi na uhalifu wa silaha za moto ambayo wananchi wa mkoa huo wamekutana nayo, hasa madereva bodaboda wenzake.
Wa bodaboda pia utoe ushirikiano wa kutosha kwenye operesheni hizo, kuepuka kauli za baadhi ya wanasiasa ambao wanaweza kutumia operesheni hizi kupotosha umma. Niongeze kidogo, mimi kwa sasa naendesha pikipiki zaidi ya miaka 10. Tumeshuhudia kwenye mkoa wetu wa Mara matukio mbalimbali ikiwemo kutuchinja na kuchukua vyombo vyetu vya pikipiki. Hivyo tunaliomba jeshi letu mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla liendelee kudhibiti wahalifu, majambazi, vibaka na uhalifu wa aina yoyote, kuhakikisha sisi madereva wa bodaboda tunakuwa salama pamoja na vyombo vyetu.
Pamoja na hayo, kamanda wa polisi mkoani Mara anaitwa Longinus Alexander amewapokea bodaboda hao na kisha kuwapongeza kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakiutoa kwa Jeshi la Polisi katika kudhibiti na kufichua uhalifu mkoani humo na kusisitiza kuendelea na majukumu ya msingi ya ujenzi wa raia, ya ulinzi wa raia na mali zao.
Mara oye! Maafisa usafirishaji Musoma oye! Basi mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza kwa kitendo shupavu mlichokifanya kuonyesha uzalendo, ni jinsi gani mnatambua kazi nzuri inayofanywa na Jeshi la Polisi. Niwahakikishie sisi tuko pamoja na nyinyi, tunatambua kazi yenu mnayoifanya kwa ajili ya ujenzi wa taifa na tunawahakikishia mfanye kazi masaa 24. Mawasiliano yetu mnayo, mnapoona kiashiria chochote cha uhalifu tujulishe, na mara moja tutakuja kukidhibiti. Tusaidiane kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Mara unakuwa salama bila uhalifu, bila wizi wa bodaboda, pikipiki bodaboda za maafisa usafirishaji inawezekana. Kwa hiyo niwahakikishie, niwapongeze na niwahakikishie kwamba sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mara tuko pamoja na nyinyi kupambana kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarika na shughuli za uzalishaji zinaendelea. Niwatakie mchana mwema.
Wa wilaya hii ya Musoma mjini tuendelee kuishi salama, tuendelee kuilisha familia zetu salama. Ngoja niwaeleze ya kwamba kuna matukio yametokea katikati ya kutekwa bodaboda, lakini hadi leo tunapoongea tumewasiliana na bodaboda mwingine ambaye alifanya kufanya jaribio la utekaji, sasa hivi amenyoshewa miaka, yupo jela kwa sababu ya uongozi imara. Niombe Jeshi la Polisi tutaendelea kusaidiana, na nitakapoona ya kwamba kuna bodaboda haeleweki ametokea sehemu ambayo haeleweki, tutaendelea kuwasiliana RPC. Kwa hiyo niombe kama kuna mtu amekuja kwa ajili ya kufanya kazi ya bodaboda afanye kazi ya bodaboda. Kama kuna mtu amekuja kufanya kazi kwa ajili ya kuiba na kupora pikipiki zetu.
Wakati huo huo, hii leo machifu kutoka mkoani Mara wamezungumza na waandishi wa habari kuhusu matukio ya mauaji yaliyotokea mkoani Mara. Katika mazungumzo hayo, machifu wametoa tamko lililosomwa na Chifu Japhet Wanzaji, Chifu wa Himaya ya Zanaki, na kupongeza Chifu Hangaya pamoja na Jeshi la Polisi chini ya IGP Camillius Wambura baada ya kuona jitihada zao za kuhakikisha ulinzi na usalama katika mkoa wa Mara na taifa kwa ujumla. Sisi Umoja wa Machifu mkoani Mara leo tarehe 28 Septemba 2022, baada ya kumaliza kikao cha pamoja kilichojadili hali ya kiulinzi na usalama kwa mkoa wetu wa Mara, tunapenda kumpongeza Chifu Hangaya, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na IGP Wambura kwa jitihada zao za kuhakikisha ulinzi na usalama mkoani Mara na taifa kwa ujumla. Pia kwa niaba ya Umoja wa Machifu wa mkoa wa Mara, Chifu Japhet Wanzaji wa himaya ya Wazanaki wameliomba Jeshi la Polisi liendelee na operesheni hizo za kuzuia uhalifu katika mkoa wa Mara na nchi nzima ili Watanzania na taifa kwa ujumla kuwe na amani na ulinzi. Sisi kama viongozi wa kimila tunaomba kuendelea kufanyika operesheni kama hizi kuzuia uhalifu nchi nzima. Mwisho, viongozi wa kimila walitoa wito kwa Watanzania kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu. Tunaomba tutoe wito kwa wakazi wa Mara na Watanzania wote kuendelea kudumisha amani ya nchi yetu.
Sisi ni machifu kutoka pembe zote za mkoa wa Mara ambao tumekutana kwa ajili ya kuzungumza kuhusu matukio haya ya mauaji ambayo yanaendelea katika mkoa wetu wa Mara na kwingineko nchini. Baada ya kuzungumza tumeona sasa tuweze kusema nanyi, lakini kutoa tamko ambalo ni tamko la pamoja la machifu wa mkoa wa Mara. Ndugu wanahabari, sisi Umoja wa Machifu mkoa wa Mara leo tarehe 28 Septemba 2022 tumewaita baada ya kumaliza kikao chetu cha pamoja kilichojadili hali ya ulinzi na usalama wa mkoa wetu wa Mara. Baada ya kuona jitihada mbalimbali zinazofanywa na jeshi letu la polisi chini ya IGP Camillius Wambura, sambamba na kumpongeza kiongozi wetu mkuu Chifu Hangaya, tutoe wito kwa watu mbalimbali na jamii kwa ujumla kuendelea kudumisha amani ya mkoa wetu wa Mara na amani ya nchi yetu kwa ujumla. Hilo ndilo tamko la machifu wa mkoa wa Mara. Hivi karibuni kumezuka matukio makubwa ya kijambazi ambayo yanaathiri mali na maisha ya watu. Kufuatia hali hiyo, tumeona jeshi letu la polisi likipambana na matukio ya wahalifu mbalimbali, hali iliyorejesha usalama na amani katika mkoa wetu wa Mara. Sisi kama viongozi wa kimila, viongozi wa jadi, tunachukua nafasi kulipongeza jeshi letu la polisi kwa hatua inazochukua, na tunaomba kuendelea kufanya operation kama hizo katika mikoa yote ya nchi yetu ya Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.